Tambua kwamba asilimia kubwa ya wakulima ni maskini. Asilimia kubwa ya wakulima bado wanahitaji kuwezeshwa. Lakini Wizara hii ya Fedha kupitia TRA, mimi nasema wana uvivu wa kufikiri, kwa sababu badala ya kuhangaika kutafuta vyanzo vingine vya mapato, wao wanakwenda kumkaba mkulima. Sasa hivi TRA inasema wakulima wote nchini lazima watumie mashine za EFD. Sasa unapomwambia mkulima kupitia hivi vyama vya msingi vya AMCOS vitumie mashine ya FD, unamfanya kwanza yule sio mkulima, unamtiti kama mfanyabiashara, kwa sababu mkulima hana leseni ya biashara, mkulima halipi kodi, mkulima analipa ushuru. Niliuliza swali hapa bungeni kwa Mheshimiwa Waziri na nilisikitika majibu yake, kwa sababu yeye anaamini kwamba hivi vyama vya msingi vya ushirika vinafanya biashara, lakini wale ni wakulima wadogo wadogo, mwingine mwenye gunia 5, mwingine mwenye gunia 10, mwingine mwenye gunia 20, wameungana wanakwenda kupeleka mazao yao mnadani, na transaction yao wanafanya once a year, mara moja kwa mwaka. Sasa unapomwambia huyu atumie mashine ya EFD, maana yake kwamba mwisho wa mwaka.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwenisongole, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, mawaziri wana nafasi ya kutujibu huko mwishoni.
Mheshimiwa Spika, pamoja na fursa hiyo ya kwamba tutajibu mwishoni, lakini nataka nimpe taarifa muongeaji kwamba TRA sio wavivu wa kufikiri. TRA wanatekeleza sheria zilizotungwa na bunge hili. Mheshimiwa Spika, TRA hawatungi sheria hata moja, wanatekeleza sheria zilizotungwa na bunge lako tukufu. Na nilipojibu swali nilisema, waheshimiwa wabunge, kama kuna sheria tunaiona ni mbovu, wiki ijayo tunajadili sheria hizo. Kwa hiyo sheria zote tunazoziona ni mbovu tuzitoe, alafu na zile tutakazotunga ndizo TRA watakazotekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona nimpe taarifa kwamba TRA hawatungi sheria hizo, wanatekeleza sheria tulizotunga sisi. Kwa hiyo mahali pazuri pa kufikiri na pa kuacha uvivu wa kufikiri ni hapa tunapotunga, wale wanatekeleza sheria. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, hii sheria ya wakulima kutumia EFD ni sisi tumetunga hapa ndani?
Mheshimiwa Spika, sheria inavyosomeka sasa hivi ndivyo tulivyopitisha. Tulipitisha kwamba mtu yeyote anayefanya shughuli inayozidi milioni 11 kwa mwezi anatakiwa atumie mashine ya EFD. Na Mheshimiwa Spika, tumeongea na Waziri wa Kilimo, tumekubaliana kwamba kwenye sheria hizi tunazozileta, jana tulikuwa na kikao kizuri sana, tumekubaliana turekebishe maeneo yale na tutafute eneo zuri ambalo litatoza sekta ya kilimo bila kumuhusisha mkulima. Mheshimiwa Spika,
Sawa, Mheshimiwa, umeshaeleweka, maana nilikuwa nimekuuliza swali.
Kanuni zetu zinatuzuia kutumia maneno yanayoudhi. Hawa wenzetu hawa tumewapa tu fursa ya kukusanya kodi, lakini wanatekeleza sheria tunazozisema sisi.
Kama ni maneno yanayoudhi ungetumia kanuni nyingine, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bajeti, umesikia kwamba sisi tumetunga sheria ya namna hiyo. Mtakapotuletea maoni yenu, tafadhali ondoeni jambo hilo. Mheshimiwa George Mwenisongole.
Mheshimiwa Spika, hii taarifa mimi siipokei kwa sababu bunge la mwaka juzi la mwezi wa 9 tulikataa na kufuta withhold tax. Sasa TRA wanairudisha kwa mlango wa nyuma, na waziri wa kilimo hapa ni shahidi, alituletea tukaikataa. Sasa wameshindwa kukusanya ushuru bandarini, wameshindwa kucreate vyanzo vingine vya mapato, wanataka kuwaonea wakulima maskini. Hii sio sawa, hii sio sawa. Na kinachosikitisha Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Waziri, ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Waziri anasema mwenyewe, naomba uniruhusu ni play.
Waendelee kuwa maskini. Sasa tunaachaje, tunakuwaje na tozo ya tunakuwaje na ushuru wa mazao ya mkulima tu anakutana na mageti mageti, and then we have a lot of money. Hatukumbuki hata kama tumeshaikusanya ama hatujaikusanya. Yeah, that is to make watu wetu walioko vijijini waendelee kuwa maskini and then to make the rich enjoy like they are in heaven, wakati bado wako wamezungukwa na maskini. Hatuwezi kuwa tunatoza ushuru wa samaki kwenye kikapu alafu tukaacha watu with all this amount of money ya watu
Waheshimiwa wabunge, tuache makofi tusikilize, kwa sababu mimi sisikii kinachosemwa.
can't work like that. Commissioner, wewe unajisikia furaha kukusanya ushuru?
Atakaponiletea hoja hapa Mheshimiwa mbunge nitashindwa kujua nifanyeje. Kwa nipeni muda nimsikilize Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa, hebu rudia.
Kwa kifupi,
Rudia, sijasikia. Kwa sitajua unachokisema ni nini.
Tax the rich and then we give services to the poor. Yeah. Sisi tukiwapa ahueni matajiri alafu tukawatoza maskini, tutawafanya maskini waendelee kuwa maskini. Sasa tunaachaje, tunakuwaje na tozo ya tunakuwaje na ushuru wa mazao ya mkulima tu anakutana na mageti mageti, and then we have a lot of money. Hatukumbuki hata kama tumeshaikusanya ama hatujaikusanya. Yeah, that is to make watu wetu walioko vijijini waendelee kuwa maskini and then to make the rich enjoy like they are in heaven, wakati bado wako wamezungukwa na maskini. Hatuwezi kuwa tunatoza ushuru wa samaki kwenye kikapu alafu tukaacha watu with all this amount of money ya watu hatujui hata kama tumeshaikusanya ama hatujaikusanya. It can't work like that. Kamishna, wewe unajisikia furaha kukusanya ushuru kwenye matembele alafu and you don't know kama umeshakusanya trilioni 19. You don't know, you don't have the record kama umeshaikusanya ama la. And then uende kukusanya kwenye kioski, uende kukusanya kwa bodaboda. Why it should be like that? Unachukuaje fedha ya mjane alafu
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amemaliza kwa kumuuliza kamishna wa TRA why should be like that. Sasa mimi nimuulize why should be like that kwa hawa maskini wakulima unaong'ang'ania kuwatoza kodi, wakati kwenye ukurasa wako wa Instagram umeongea kitu tofauti. Ulikuwa sahihi kwenye ukurasa wako wa Instagram, lakini practical unafanya tofauti. Sasa Mheshimiwa Waziri, sisi tukueleweje? Cha kwanza mimi ningekushauri kwanza uondoe hiyo kwenye Instagram kwa sababu sio ambayo ina represent. Mheshimiwa Spika, kwa kweli hili jambo sio sahihi. Mwisho wa siku tunakoenda, mtalazimisha hata mfugaji ambaye ana ng'ombe zake anaamua kwenda mnadani kupeleka ng'ombe zake, mtamtaka naye awe na EFD machine. Mwisho wa siku hata mtu anayelima bustani nyumbani, amelima mboga mboga zimezidi, anaamua kidogo aende akauze, mtamtaka awe na EFD machine. Hauwezi ukaenda hivyo kwa kumtreat kila mtu ni mfanyabiashara, na hii mnamchonganyisha rais na wakulima. Tangu lini mkulima akapewa mashine EFD? Hii haiwezekani Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Spika, hapo hapo tukiendelea, Wizara ya Fedha ndio kila kitu. Mawaziri wote wanalazimika kwenda kumpigia magoti Mheshimiwa Waziri ili wafanye malipo yao. Mimi kwangu Mbozi tuna kambi ya jeshi ya Itaka ya JKT. Pale wananchi wameondolewa, fidia ikafanyika tathmini, wanadai shilingi bilioni 3 na milioni 500. Nimemsumbua sana waziri wa ulinzi, nimeuliza swali hapa ulinzi, kila akiuliza anasema bwana ni hazina, kila akiuliza ni hazina, kila kitu kimekwamia hazina. Lakini tukiacha hiyo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ametupa sisi Mbozi chuo cha uvuvi na kilimo. Nimemsumbua sana Mheshimiwa Waziri Ulega, kwa nini ujenzi hauanzi? Kwa nini ujenzi hauanzi? Kila mara mwisho wa siku kaniambia bwana, mimi hapa nilichofanya nimejitahidi, nimekatakata kwenye bajeti yangu nimepata milioni 50 ndio nimepeleka, lakini mambo yote ni hazina. Sasa mimi nashindwa kuelewa Mheshimiwa Waziri, yaani una shida gani na Mbozi? Kila kitu Mbozi kinakwama kwa sababu ya hazina. Hivi mfuko wa jimbo kwenye jimbo langu mimi bado sisi haujaingia. Mkurugenzi wangu nikimuuliza ananiambia hazina hawajaachia hela. Sasa leo nataka Mheshimiwa Waziri utuambie Nani mkweli kati yako wewe au mheshimiwa au mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi? Sasa haya mambo yataendelea mpaka lini? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi kwa kweli nina uchungu sana, sababu sasa naona kama Wizara ya Fedha inakuwa ni kwazo kwa wananchi wangu mimi wa Mbozi. Kwa hiyo kwa kusema hayo, mimi nitaunga mkono hoja pale nitakapopata maelezo kamili kuhusu haya niliyoongea. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.